Yes, mi naitwa Ateta Dylan, Heading the Gentleman. Yes, hii ni Matukio Online TV. Bwana, ni siko peke yangu, niko na Manon, eh? Mwandishi bora kabisa niko na bwana Hassan Mwakinyo, bondia kutoka Tanga huyu. Ngoma imebuma. Sasa sio shida ni nini?
Ngoma imebuma, lakini shida ni moja kati ya wadau ambao inasemekana ya kwamba yeye ndo alikuwa anatakiwa aweze kutoa zawadi ya leo. Nilikuwa nazungumzia mkanda.
Mkanda.
Yeah, na of course mpaka washiriki wote wawili ambao wanahusika na pambano la leo wanaingia uwanjani, mwamba hajaonekana, yani hajatokea.
Muda huu
Sasa hii kidogo pia inatia mashaka, unajua Dylan.
ni kweli kwa sababu ukimwangalia hata yule mpinzani Patrick. Patrick inaonekana hata anavyoongea mwandishi wa habari wa TV ya Azam akiwa na mhoji, yani hakufurahishwa nini jambo.
Yeah.
Sasa sijui Hassan Mwakinyo anakuja pale anapiga simu kweli, unashinda kupiga simu ukiwa chumbani kule kweli.
Hivi vitu vinatakiwa vifanyike mapema. Yani mimi natumai kwamba yani kabla pambano halijaanza tayari wao na uhakika na ile jambo ambalo linaenda kufanyika leo, lakini inafika muda mpaka unaniuliza sema da mshikaji mwamba hajatokea ulingoni mpaka muda huu hapa. Pengine labda amekimbia, amehofia pambano kutokana na ubora wake ambao anao, na yeye anaamini kwamba anaweza akapoteza mchezo wa leo na ikamshushia heshima, lakini kumbe tatizo linakuwa ni mdau mmoja kati ya wadau wakubwa wa WO hajatokea.
Yes. Hassan Mwakinyo, hii ni pambano kama la pili usikosei. Nakumbuka akiwa Marekani alisingizia kiatu. Watu wakaona kiatu ambacho kimembana, alafu baadaye anajirekodi video amekivaa. Kwa hiyo akiwa kwenye ulingo kilikuwa kimembana. Alafu kwenye kujirekodi bado amekivaa.
Lakini nje,
Tukawa mashaka, tukaona huu Mwakinyo vipi? Tumeona ile pambano. Mimi nahisi kama Mwakinyo yuko serious na hili jambo la pambano la ngumi.
yeah, of course sometime anaweza kawa anaviona ni vitu vidogo, lakini vinakuwa vinamshushia heshima kwenye kile ambacho anakuwa anakifanya. Watu wanaamini yeye ni bondia bora kabisa Tanzania na ni moja kati ya watu ambao taifa linawategemea. Sasa kunapotokea vitu kama hivi na mambo hayaeleweki kidogo, inakuwa inamshushia heshima kwake. Labda pengine amehofia kwamba kutokana na ubora ambao anao anaweza kalipoteza pambano. Sasa wanatengeneza njia gani nyingine za kisiasa ambazo zinaweza zikaonekana kwamba hana shida, hana tatizo, ikamletea matatizo kwa watu wengine kwamba ameogopa pambano. Wanaamua kutafuta visingizio kama hivi. Kiukweli linakuwa sio jambo jema.
Yes, Hassan Mwakinyo kiukweli ni bondia bora kubwa sana.
Na ni bondia mkubwa pia.
Ila mimi na wasiwasi Hassan Mwakinyo na maadui wengi kwa tathmini yake anavyosema
So wewe unahisi nini Ateta?
kama watu wamechokonoa nyaya.
Sidhani, kwa sababu ni ile zawadi tu ya leo ndio ambayo haipo, ndio ambayo imetia mashaka kwamba mdau hayupo na zawadi haijulikani kwamba itatolewa ama haitotolewa. So ndio maana wakaamua wailishe pambano.
Sasa Manon, pambano kama hili kubwa kweli, mtu wa mkanda asiwepo raundi ya kwanza, raundi ya pili, mpaka raundi ya mwisho. Mkuu.
Kuna wasimamizi pia wa hizi mambo. Sidhani kama ni vitu ambavyo watu wanakurupuka tu. Kuna watu ambao wanasimamia, kuna mashirikisho ambayo wanasimamia, shirikisho la ngumi. Sijajua wao kwamba mpaka pambano linaenda kufanyika tarehe husika hawana taarifa na ile zawadi ambayo inaenda kutolewa leo ama inakuwaje, kwa sababu inashushia heshima pia taifa, unajua. Umeona?
Ni kweli kwa sababu Hassan Mwakinyo, mimi niseme tu kweli. Japo mimi ni mwandishi wa habari, niseme tu kweli kwamba Hassan Mwakinyo sidhani kama atakuwa na pambano lingine watu watajaa. Ile profile yake ishashuka. Kweli Watanzania wananisikia, niseme tu kweli. Hassan Mwakinyo alikuwa na tarabu nyingi sana. Yaani nikisema tarabu, yani mdomo mwingi, kuongea kwingi. Nadhani hapa katikati alikuwa anagombana na Harmonize, tumeona zile nini, watu wakasema tumuone, unajua alikuwa anataka kupigana tu kiduku, akawa anakimbia kimbia. Mimi namuona shimo la Mwakinyo naenda kuwa pabaya.
Na hii inawapa wapinzani wake nguvu ya kuendelea kusema zaidi. Unajua kuna sawa ni bondia mzuri, lakini kuna watu ambao sometimes wanatamani kile ambacho anakifanya, wanatamani nafasi ambayo yupo na wamekuwa wakimpiga vita. Wewe mwenyewe umemzungumzia moja ya mabondia ambao sometimes pia amekuwa akimjoki kupitia mitandao ya kijamii kwamba anahitaji pambano naye, lakini Mwakinyo hataki kuidhinisha hilo pambano. Sasa hii inavyotokea hivi pia inawapa nguvu wapinzani. Unajua, so kila mmoja anakuwa anapenda kile ambacho Hassan Mwakinyo anakuwa anakifanya, lakini vinavyotokea vitu kama hivi vinawapa nguvu pia wapinzani ya kuendelea kuzungumza na raia kuwaamini zaidi, yani kuwaamini wale wapinzani wake kwamba ni watu bora kuliko Mwakinyo.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kitu kibaya nimekiona pale Hassan Mwakinyo akiwa anaongea, washabiki wakiwa wanamtupia mayowe. Sasa hili kitu,
Imefikia muda pia kuna watu wakawa wanaondoka wakati wanazungumza zile propaganda zao. Unajua watu wamekuja kwenye pambano, lakini at the end of the day wanakuja kushuhudia kwamba hakuna chochote ambacho kinafanyika. Sababu ambazo wanakuja kuzitoa ni sababu ambazo hazina msingi. So imefika muda Hasani anawatuliza mashabiki kwamba msiondoke, mnaondoka mnaenda wapi? Tulieni mwangalie pambano, tulieni mshuhudie kile ambacho kinaenda kutokea. So mashabiki hawana imani tena na kile ambacho anakuwa anakifanyia Mwakinyo. Sometimes atakuja aandae kitu ambacho ni serious na hawatatokea kabisa eneo la tukio.
yes, anaitwa Hassan Mwakinyo champion, champion sana, majina mengi, lakini jamaa anakimbia kimbia. Mimi naitwa Teta.
Nikukumbusha kitu kimoja Teta.
Yes.
Huyu ni mwamba ambaye anatokea Tanga, na ukizungumzia watu wa Tanga kuna kitu umekizungumza kinaitwa taarabu sijui nini.
No. Ne maneno fulani ambayo jinsia tofauti.
Yeah, so tuna relate kwamba watu wa Tanga ni watu ambao ni wazuri sana kwenye taarabu. Pengine na Hassan Mwakinyo hiki ambacho anakifanya kinatudhihirishia wazi kwamba sio mpiganaji, ni mtu wa taarabu.
Ya, ni kweli. Mimi naitwa Teta Dylan. Pembeni kwenye microphone alikuwa Manon. Bwana, kuna msemo unasema kwamba mkimbia kimbia kakimbia mwenyewe. Mimi naitwa Teta Dylan, kwa heri.